Mawaziri wa mambo ya nje wa Umoja wa Ulaya wamefanya mkutano wa kwanza wa ana kwa ana mjini Brussels tangu kutokea mlipuko wa janga la virusi vya korona na kulazimisha nchi kadhaa kusitisha shughuli za kawaida. Miongoni mwa masuala muhimu yanayojadiliwa ni namna ya kujibu mgogoro wa Uturuki, usimamizi wa rasilimali asili za Cyprus, kugeuza jengo la makumbusho la Hagia Sophia na kuwa msikiti, pamoja na migogoro ya Libya na Syria. Mawaziri hao pia wanajadiliana namna ya kujibu sera ya China kuhusu mji wa Hong Kong. Waandalizi wa maadhimisho ya ghasia yaliyogubikwa na umwagikaji wa damu ya mwaka 1989 katika uwanja wa Tiananmen wamefikishwa mahakamani mjini Hong Kong na kujibu mashtaka ya kukusanyika kinyume cha sheria. Wamefunguliwa pia mashtaka ya kuchochea watu wengine kushiriki mkusanyiko huo. Jumla ya watu 13 wamefunguliwa mashtaka kwa kuhudhuria hafla hiyo iliyofanyika Juni 13. Miongoni mwao ni mtetezi wa demokrasia Lee Cheuk-yan. Wengine ni mwanzilishi wa gazeti la kila siku la Apple ambaye pia ni mwanaharakati wa demokrasia. Polisi walikuwa wamefutilia mbali hafla ya kuadhimisha siku hiyo kutokana na janga la virusi vya korona. Kambi mbili za wanajeshi wa Marekani za Okinawa nchini Japan zimesitisha shughuli zake za kawaida baada ya maambukizi kadhaa ya virusi vya korona kuthibitishwa kambini. Maafisa katika sehemu hiyo wamekosoa wanajeshi wa Marekani namna wanavyoshughulikia maambukizi ya virusi vya korona. Shughuli za kawaida zimesitishwa pia katika kambi zingine ndogo 7 za jeshi katika sehemu hiyo kutokana na kuongezeka kwa maambukizi ya virusi vya korona. Msemaji wa serikali ya Japan Yoshihide Suga amesema kwamba visa 62 vya maambukizi ya virusi vya korona vimeripotiwa kati ya wanajeshi wa Marekani. Wanajeshi kadhaa wa Azeri na Armenia wameuawa na wengine kujeruhiwa kufuatia makabiliano makali kwenye mpaka wa nchi hizo mbili. Mawaziri wa ulinzi wa Azeri na Armenia wamethibitisha tukio hilo, kila upande ukishutumu mwingine kwa kuingia mpaka wake. Nchi hizo mbili ambazo zilikuwa sehemu ya Jamhuri ya Kisovieti zimekuwa katika mgogoro wa miaka mingi kuhusu kujitenga kwa Azerbaijan. Mapigano yametokea kilomita 300 kutoka sehemu ya milima ya Nagorno-Karabakh. Waziri wa ulinzi wa Azeri amesema kwamba wanajeshi wake 4 wameuawa na 5 kujeruhiwa, huku wizara ya ulinzi ya Armenia wakisema kwamba wanajeshi wake 2 wamejeruhiwa. Na mcheza sinema maarufu nchini Marekani Kelly Preston amefariki. Preston aliigiza na waigizaji wengine maarufu kama Tom Cruise katika filamu ya Jerry Maguire na Arnold Schwarzenegger katika filamu ya Twins. Mumeo Preston, John Travolta, ambaye pia ni mcheza sinema, amesema kwamba mke wake amefariki akiwa na umri wa miaka 57 baada ya kuugua saratani ya matiti kwa muda wa miaka 2.